Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, misaada ya kibinadamu yasababisha mapigano huko Sudan Kusini. Maji yakiwa jirani, watoto wana muda wa kusoma na kucheza, yasema UNICEF. Na leo katika neno la wiki tunakutana na mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, BAKITA, akifafanua neno shinda. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York, na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 17 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kuelekea siku ya usaidizi wa kibinadamu duniani tarehe 19 mwezi huu wa Agosti, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini umeanza kuchunguza mauaji ya watu 14 waliouawa wakati wa mapigano baina ya jamii za wafugaji nje ya Juba, mji mkuu wa nchi hiyo. Taarifa kamili na Siraji Kalyango.
Hapa ni Kuda, kijiji kilichopo kilomita 72 kusini mwa mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba. Wanaonekana maafisa wa UNMISS wakionyeshwa moja ya makaburi mapya kabisa walikozikwa watu hao 14 kutokana na mapigano. Wanawake na watoto wanakimbia makazi yao na kaya takriban 200 zimesaka hifadhi kwenye chumba cha darasa la shule moja ya msingi. Grace Yangi ni miongoni mwao.
Kinyo bayin magar tina kulu koroko an adera dera
Hakuna chakula, tunasikia njaa, tunakula majani baada ya kuyachemsha. Hamna chumvi, hamna mafuta wala siagi ya karanga. Macho ya watoto wetu yanavimba.
were bayin kema bayin med wajo ne
Hali yetu ni mbaya sana. Tunategemea haya majani. Huwa tunawagawia watoto kwenye sahani na wanakula. Hebu nitazame, sina hata maziwa ya kumpatia mtoto.
tina do asatina lebe biga mafi le bayin med tin.
Kumekuwepo ripoti za ghasia kufuatia madai ya kwamba jamii moja ilishambulia nyingine kwa lengo la kuiba misaada ya kibinadamu iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula la WFP. Mashinima Munga ni afisa wa masuala ya kiraia wa UNMISS na anafafanua kwa nini raia hao wanaomba msaada wa chakula.
They are asking for food because you know when they
Wanaomba chakula kwa sababu sasa wako hapa, lakini wana chakula chao katika vijiji vyao walikotoka. Sasa wanalazimika kutoka hapa na kuchukua chakula chao, lakini huko hali bado ni tete. Wanaweza kuviziwa na magenge ya watu wenye silaha walioshambulia hapo kabla. Bado wako huko, kwa hivyo wanaogopa. Hofu yao ni kuwa ikiwa watafika huko watauawa. Kwa hivyo ni heri ikiwa watapewa msaada hapa.
so it is better if the assistance could be provided for them.
Wakati Sudani Kusini bado inaonekana kuwa ni moja ya maeneo hatari kwa wahudumu wa misaada kufanya kazi zao, walinda amani wa UNMISS wanaendelea na doria, iwe ni katika ziara za kutathmini hali ya usalama au ulinzi kwa lengo la kuweka mazingira bora na salama.
Shirika la Afya Duniani WHO limezungumzia mbinu inayochukua ili kufikia walengwa wa chanjo na huduma za kinga dhidi ya Ebola watu walio katika maeneo hatarishi kiusalama huko Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tarik Jasarevic, msemaji wa WHO mjini Geneva, Uswisi, akizungumza na waandishi wa habari hii leo, ametolea mfano eneo moja lililo nje ya mji wa Maginda ambako hali ya kiusalama ni mbaya, lakini kumeripotiwa maambukizi na hivyo wiki iliyopita.
What teams have done, they called by phone the nurse from this village who came with two assistants, and they were trained
Kile ambacho timu yetu imefanya, imewasiliana kwa njia ya simu na muuguzi mmoja wa kijiji hicho ambaye alikuja na wasaidizi wake wawili na kupatiwa mafunzo Mangina jinsi ya kufuatilia waliokuwa karibu na wagonjwa, na wanaendelea kuwasiliana naye kwa simu.
in Mangina on the contact tracing, and they are in touch with them over phone.
Hali kadhalika kueneza ujumbe wa kinga dhidi ya Ebola ambapo
Radio messages, Radio Okapi, that's a UN mission radio,
Ujumbe kwa njia ya redio, Redio Okapi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO, ina eneo kubwa inasikika na tayari wafanyakazi wa UNICEF wanahamasisha kwa ujumbe.
has a good coverage, and already colleagues from UNICEF are working on disseminating messages.
pia amesema hadi sasa takriban watu 500 ndio wamepatiwa chanjo. Punde ni neno la wiki ambapo mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini Tanzania BAKITA, anafafanua neno shinda.
Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele na habari zetu. Suluba ya kutembea muda mrefu wakati akiwa mtoto ili kutafuta maji ilikuwa ni kichocheo kwa kijana mmoja huko Sudan Kusini kuamua kusomea uhandisi, na sasa amefanikisha kujengea jamii yake mfumo endelevu wa maji safi na salama. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
My name is Josephat Kambale.
Kijana huyo Josephat Kambale akizungumza kwenye video ya kampeni ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF iliyopatiwa jina Maji Safi kwa Kila Mtoto, amesema akiwa na umri wa miaka 6 alilazimika kuamka saa 9 alfajiri kwenda kusaka maji na alirejea nyumbani saa 1 asubuhi.
At the age of 16, they drilled a borehole near my home, and this was for me an immense joy.
Nilipofikisha umri wa miaka 16 walijenga kisima karibu na nyumbani, na hiyo kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana. Baada ya hapo nilishawishika sana kujifunza mbinu za uchimbaji visima, ujenzi wa mabomba ya maji ili kuhakikisha kwamba watoto kama mimi wakati huo wana maji karibu na nyumbani kwao na wanaweza kwenda shule.
I was so motivated to learn how to dig a borehole, how to do a water pipeline, make sure that children like me have water close to home so that they can go to school.
Na hatua hiyo ilileta msukumo kwa Bwana Kambale.
This pushed me basically to go to an engineering school to understand how water can be moved from where it is close to the children.
Hiyo ilinipa msukumo wa kwenda katika chuo cha uhandisi ili nielewe ni kwa jinsi gani maji yanaweza kutoka mahali yalipo na kuwafikia watoto.
Hivi sasa Bwana Kambale ni injinia wa mradi wa huduma za kujisafi wa UNICEF uitwao WASH, na ana furaha kwa kuwa
When I see a water point running in a community, what I feel is really unmeasurable.
Nikiona maji katika jamii mbalimbali, najihisi mwenye furaha sana. Nafikiri watoto wana furaha sana kwa sababu maji yakiwa jirani wanatumia muda mchache kuyachota na mzigo umepunguzwa kwao na wana muda wa kucheza.
I think that children are the most happy because when the water is close, they spend less time fetch water. They are burdened.
Na sasa neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini Tanzania, anafafanua neno shinda.
Shinda lina maana nyingi sana. Lina ile mtu kuwa wa kwanza katika mashindano, kuwa zaidi ya mtu mwingine, ameshinda, au kufaulu pia tunasema mtu ameshinda, au kukaa mahali kwa muda mrefu kidogo, kutwa nzima, tunasema ameshinda. Lakini pia kuna kuwa mahali fulani kwa muda wa siku nzima, hiyo pia ni kushinda. Lakini shinda ambayo ningelipenda leo watu waijue ni ile ambayo inatumika zaidi katika methali kwamba debe shinda haliachi kutika. Ina maana pale shinda isiyojaa au siyojaa.
Naam, na kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, na pia uweze kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine, na pia uweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.